Katika zama zetu hizi ambazo tulizo nazo, na sisi tunaringa kwa zama hizo, wa shay'un mahdudun la yarji'a wa la yauda, zama ni kitu kinachokwenda, kitu kilichowekewa wakati maalum. Hapa tulipo ndugu zangu Waislamu, wako tuliobakisha vipande vyetu vya umri virefu, wako waliobakisha wastani, na wako waliobakisha kidogo mno. Alafu kwa sababu wama yu'ammaru min mu'ammar, hapewi umri mwenye kupewa umri, wala yunqas min umrihi illa fi kitab, hapewi umri anayepewa umri, wala hapunguziwi umri isipokuwa yote yameandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hatuelewi hapa tulipo sisi tutakuwa zama zetu ni fupi au ni ndefu. Hivyo katika kipande kilichobaki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 lililobaki na vipande vya umri vilivyobaki kwetu sisi, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi kufanya jitihada kubwa za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika ibada zetu zote tunazozifanya, mambo yetu yote tunayoyafanya lazima yawe na kanuni. Ndugu zangu, katika kanuni za ibada tunazozifanya, kanuni ni mbili, sharti ni mbili. Sharti ya kwanza, kai takuna alibadatu sahihatan maqbula, ili ibada zetu ziwe ni sahihi na ziwe zinakubaliwa. Katika vipande vya umri wetu vilivyobakia, sharti tuwe na sharti mbili. Sharti ya kwanza, al-ikhlasu lillah, kufanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, narudia kama nilivyosema kila wakati, mitaani tunapokaa, katika maeneo tunayokaa, pamoja na ibada tunazofanya, sharti tujitahidi kuangalia jamii yetu inayotuzunguka. Ndugu zangu Waislamu, ukipewa shilingi 10,000, tafadhali ndugu yangu Muislamu, katika kiasi kitakachobaki mpe na mwenzako, kwa sababu unachokitoa ndicho utakachokikuta mbele ya Allah subhanahu. Wako watu ndugu zangu hawana daku, hawana futari. Wako watu ndugu zangu Waislamu wanafunga, lakini wanachofuturu ni kitu ambacho wenyewe ndio wanajua na Mola wao. Itakuwa si vyema utakapokuwa unafuturu futari nyingi, lakini hali ya kwamba kuna watu wana hali ngumu katika maisha yao. Hivyo tukiwa waadilifu, tukiwa watu wa kheri, kuanzia ngazi ya kaya, tutatoa futari, tutafanya yote na yote, lakini yote tutakayofanya tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni wajibu, tuambizane, tuelekezane. Allah subhanahu wa ta'ala anaelewa yaliyo katika nafsi yetu, nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma fi sudurina, anaelewa yaliyo katika nyoyo zetu, ndugu zangu Waislamu. Hivyo ibada zetu zitakazofanyika katika vipande vyetu vya umri vilivyobakia, sharti ya kwanza ya kanuni ya ibada ni al-ikhlasu lillah, kufanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitake sifa kwa mtu yoyote, usitake mtu yoyote akuonyeshe kwamba wewe ndio atakayekulipa. Sisi sote ni wadhaifu ndugu zangu, sote ni dhaifu mbele ya Allah, isipokuwa tutegemeze ibada zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, katika kanuni za ibada ndugu zangu Waislamu ni muwafaqatu shar'i llah, hicho unachokifanya kiwafikiane na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, bi an takuna al-ibadatu fi waqtiha wa sifatiha, ibada zetu tunazozifanya ziwe ndani ya wakati wake. Mathalan, adhuhuri ndani ya wakati wake, walakin wa sifatiha kalwudhu, unaposwali lazima uwe na udhu wako kamili. Hivyo katika masala ya sadaqat zote tunazozifanya, kheri zote tunazozifanya, wa an la taf'ala alkhairati bimali haram. Moja katika mambo ambayo yanatakikana katika kanuni ya pili ya ibada ni kutokufanya kheri kwa mali za haramu. Ayuha almuslim, rushwa, ukichukua mali ya rushwa huwezi kufuturisha na mali ya rushwa. Ukiiba huwezi kutoa sadaka mali ya riba. Ukinyang'anya huwezi kutoa, huwezi kufanya kheri na mali ambayo sio ya halali. Allah subhanahu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, hicho unachokifanya kiwafikiane na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, bi an takuna al-ibadatu fi waqtiha wa sifatiha, ibada zetu tunazozifanya ziwe ndani ya wakati wake. Mathalan, adhuhuri Ndani ya wakati wake. Walakin wasifatiha kalwudhu, unaposwali lazima uwe na udhu wako kamili. Hivyo katika masala ya sadaqat zote tunazozifanya, kheri zote tunazozifanya, wa alla taf'ala alkhairati bimali haram. Moja katika mambo ambayo yanatakikana katika kanuni ya pili ya ibada ni kutokufanya kheri kwa mali za haramu. Ayuha almuslim, rushwa, ukichukua mali ya rushwa huwezi kufuturisha na mali ya rushwa. Ukiiba huwezi kutoa sadaka mali ya riba. Ukinyang'anya huwezi kutoa, huwezi kufanya kheri na mali ambayo sio ya halali kwa Allah subhanahu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia mtu ambaye atatoa sadaka na mali ya haramu ni kama mtu anayejisafisha matope na mkojo. Hivyo ni wajibu wetu, mali zote tutakazokuwa tunazitoa, hali zetu zote tutakazokuwa nazo, hakikisha tuwe waadilifu katika kazi zetu, sio kazi ya ofisini, kulima, biashara. Usipunje watu, ndugu zangu Waislamu. Akija mtu kununua, muuzie kwa uadilifu, ndugu yangu. Huwezi kujua hicho kipimo unachopima kumuuzia inaweza ikawa ndio cha mwisho kutokuja kumpimia mwingine tena. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yako. Ndugu yangu Muislamu, na waelezeni kutoka katika uketo wa moyo wangu, muda wetu wa kuondoka duniani sio mrefu sana. Hata kama ukipewa miaka 10 baada ya sasa au 20 au 30 kwenda kukutana na Allah, tutalala katika matumbo ya ardhi kwa muda mrefu sana, kwa kiasi ambacho anajua Allah subhanahu. Hivyo makaburi yetu tuyafanye kuwa ni katika makaburi ya kheri, makaburi yetu tuyafanye kuwa ni raudhatun min riyadil janna. Chochote tutakachokifanya basi tufanyeni kwa mujibu wa sheria alivyotuagiza Allah subhanahu na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan